E bwana, katika maisha ya kutafuta furaha na amani, huwa naamini mtu anaweza akatumia njia yoyote kuhakikisha kwamba anaipata furaha na amani. Na katika furaha na amani ambayo Tanzania wengi wanaitegemea ni klabu ya Yanga. Mzee wangu, licha ya kwamba una magongo, lakini nimekuona umefika hapa ikiwa ni masaa takriban 4 5 kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo. Hujajali hilo, umeweza kufika uwanjani. Kwanza mzee wangu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa kweli mimi naishi Chamazi hapa. Mimi naitwa Mzee Meza. Kwa hiyo mimi ni mgonjwa wa Yanga Afrika.
Ni mgonjwa.
Kwa sababu mimi Yanga Afrika ninaifahamu vizuri karibuni tokea mwaka na 55 naifahamu Yanga Afrika.
Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sasa hivi nina miaka karibuni na miaka 78.
Lakini bado wewe haujachoka kuipenda Yanga.
Bado sijachoka kabisa, ndio kwanza kama vile nimezaliwa leo.
Pembeni yako kuna kijana unamuona hapo, unafahamiana naye?
Huyu mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu wa kike huyu hapa, huyu anaitwa huyu hapa, huyu ni mjukuu wangu huyu.
Kwa hiyo wewe hujataka apotee njia kwenda kushabikia matimu mengine mengine.
Kwa kweli huyu familia nzima hawa wote Yanga Afrika.
Nyumbani kwako mtu ambaye sio Yanga wewe
Kwangu kwa kweli kwangu hayupo, sisi familia zetu wote Yanga Afrika.
undugu unavunjika.
Ndio maana mjukuu wangu huyu hapa Yunusi bin Ramadhani huyu bin Juma, huyu hapa ni mjukuu wangu.
Hujataka masihara kabisa.
Mashala sina na Yanga Afrika.
Wewe ni kitu gani sana kinakuvutia kwenye Yanga ya msimu huu?
Kwanza licha msimu huu mimi Yanga Afrika kwanza natafasiri majina yake yale yote kwangu mimi yako sahihi. Ile peke yake Young Africa. Bwana, vijana wa Kiafrika, bado vijana wa Kiafrika. Hata kama ukiwa mzee ukipenda Yanga basi wewe kijana tu.
Ah, ndio maana umefika mapema yote hii.
Hapa shaka yote hala, japo niko hivi kidogo nimepata majeraha mguu wangu, lakini bado nimekuja kidogo kuwalanga vijana wa Yanga Afrika.
Wewe dogo, mambo vipi? Unaitwa nani?
Yunus.
Unaipenda Yanga? Unampenda mchezaji gani sana?
Toa sauti.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Eh bwana, Max Nzengeli, una shabiki wako hapa mzee wangu. Kuna shabiki labda yuko mtaani mpaka sasa hivi hajaja uwanjani, wewe unamwambiaje?
Kwa kweli kufuatana na football ya sasa hivi